Kutoa elimu juu ya ukatili wa kijinsia na mambo mengine kama hayo. Kumbe ofisi ya mwenyekiti wa soko inaomba muweze kuwapokea huko baadaye watakapopita kwenye makundi yetu, tuweze kuhoji, kuwauliza maswali, kutoa maoni, mapendekezo, ushauri kadiri watakavyokuja kufanyaje kutoa elimu hiyo kwenye makundi yetu. Asante.
Asante mpaka tumalize.
Biashara, biashara, nataka kufanya biashara. Utakula la hela.
Tusikilizane wafanyabiashara, tusikilizane, tusikilizane,
Wafanyabiashara tusikilizane huko mara moja.
tusikilizane. Sawa sawa. Tunaratibu mazoezi kama ifuatavyo. Utakatwa utepe kuashiria uzinduzi wa wiki ya kina mama. Kina mama safi! Safi. Baada ya kukata utepe, tutakuwa na muda usiopungua nusu saa kufanya usafi kwenye maeneo yetu. Wakati huo wakina mama mkoa ambao ni manispaa watafika hapa kwa ajili ya kutusaidia usafi kwenye sehemu tatanishi. Tumeelewana vizuri? Kwa utaratibu ni kwamba tukifungua, tukikata utepe, tukiingia. Nisikilize bwana we, nisikilize, sijui tunaelewana au hatuelewani. Kwanza ni kitendo cha aibu kwamba wewe unaambiwa ufanye usafi, kuna mtu anakuja kukusaidia kufanya usafi alafu unafanya ubishi. Tafsiri yake nini? Wewe mchafu. Nisikilize, sikiliza utaratibu, sikiliza utaratibu unaopangiwa. Usafi tutakaofanya kwenye vibanda vyetu ni pamoja na kufagia, kubeba takataka zote ambazo ziko kwenye kibanda chako unapeleka sehemu ya dampo. Kwa hiyo tutakapopita viongozi kwa kushirikiana na mabalozi, tusikute eneo la mfanya biashara yoyote chafu, tunakubeba. Maana huo ni utamaduni wenu kuwa wachafu, kwamba watu wanakuja kuwafanyia usafi alafu nyewe wenyewe ambao ndio wenye soko lenu eti mnaleta kipingamizi juu ya kufanya usafi. Hiyo haikubaliki, labda kwa mwenyekiti mwingine. Kwa hiyo utafanya usafi kwenye eneo lako, utabeba takataka zote, nasema zote, takataka zote, nasema zote, utapeleka dampo. Ndio safari yako inapoishia. Kwa nusu saa tutakuwa tumetekeleza zoezi hilo, na kwa nusu saa hiyo tayari tutakuwa tunaruhusiwa kufungua biashara zetu. Watakapofika wao, kuna sehemu maalum ambao watatusaidia kufanya usafi tukishirikiana na sisi viongozi wa soko. Baada ya hapo tutapokea semina, maana wanawake mnabundwa sana kwenye familia zenu, mnatakiwa mfumbuliwe masikio, mtafute haki zenu. Wanawake wenzenu wanakuja kuwaelimisha namna ya kupaza sauti, namna ya kujitetea, namna ya kujieleza. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ni kwamba wakati huo ukifika, watawafuata kwenye sehemu zenu za biashara kwa ajili ya kuwapa semina hiyo. Watagawanyika kwenye makundi manne tutakayowaelekeza. Sasa wakati wa kupewa semina, huku unauza mchicha wako, samaki wako mbichi, bamia, utakuwa unasikiliza semina hiyo kwa faida yako wewe mwenyewe, sio kwa faida ya mtu mwingine. Baada ya hapo tutaendelea na maisha yetu tukisubiri kilele cha wiki ya kina mama. Wakina mama safi. Wakina mama hoi hai. Wakina mama mupo? Samia Suluhu mama safi. Sasa mwenyekiti wenu je? Jembe aminia. Kwa hiyo tunafuata huo utaratibu. Kwa hiyo zoezi linalofuata ni kukata utepe. Wahusika karibuni tukate utepe kwa ajili ya kuzindua rasmi siku ya kina mama, siku ya kina mama kitaifa, manispaa inafanyika soko la Sabasaba.
Leo na karibu sana, kama unavyoona tunaendelea na
Karibuni sana.
kata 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 she, kata kata mwenyewe she, kata mwenyewe, kata utepe.
Tunatakana wao wawili hapo.
Mbona waoga? Mbona mnakuwa waoga? Hapana. Kata hapo, kila mtu aone.
Umenyanyua sana juu bwana. Wewe baki na saa moja hiyo hiyo. Maana wewe akili zako ngumu.
Biashara asipungue mtu yeyote nini?
Wewe mwenyekiti. Mjomba, nimekuona, nimekuona hadi wewe mjomba. Hadi wewe nimekuona.
Kweli mjomba.
Mjomba, nimekuona.